Watu wanaiba fedha, watu wote mko hapo. Wakuu wa mikoa mko hapo, wakuu wa wilaya mko hapo. Kuna mitandao inachepusha, sijui inachepusha fedha za halmashauri huko, fedha za ngazi zenu huko zinachepushwa. Kuna mtandao wa serikali una move parallel na mtandao mwingine ambao unachepusha pesa, lakini watu mko huko mnaangalia. Nashukuru Mbeya ndio wamekuwa wa kwanza kutuambia, jamani, huku sisi tumeona hivi, hebu angalieni na kwengine kukoje. Tunafuatilia huo mtandao na upo unaenda, wale wa huo mtandao wanaambizana, unaenda, wanachepusha pesa nyingi sana, lakini bado mnakaa huko, barabara zimeharibika El Nino, tunaomba trilioni hizi, sijui kitu gani kimeharibika El Nino, mvua imenyesha, tunaomba hizi. Zinatoka wapi? Serikali hatuprinti pesa, tunakusanya kodi na tunakusanya huko kwenu. Sasa huko kwenu mkiziachia zipotee, hizi za huku zitazidiwa. Kuna miradi mikubwa ya kitaifa, kuna mabwawa wa hayo, kuna reli hizo, kuna madaraja makubwa, kuna mabarabara makubwa, kuna mamiradi mikubwa ya kitaifa. Hii pesa ndio inakotakiwa kwenda. Sasa huko kwenu kwenye mambo ya kijamii nadhani tumefanya vya kutosha. Tunakwenda kupunguza fedha unless mkusanye. Lakini tutakwenda kufanya hivi, halmashauri zitapewa pesa kutokana na level ya makusanyo yake. Unakusanya chini ya asilimia 50, utaletewa kwa kiwango hicho. Sasa wakipiga kelele kule, mimi nafanya assessment ya utendaji wako. Unataka assessment iwe nzuri, kusanya fedha, uletewe fedha nyingi ili mambo yaende. Sasa hilo moja la
Nukta TV,